Konde Music Worldwide, Konde Gang ni recording label ambayo haiishiwi headline mjini. Ni recording label ambayo iko mjini muda wote, inasifika, inazungumzika, lakini pia inafuatiliwa kupita kawaida. Sasa nadhani wengi tunakumbuka Deka ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo ni pendwa sana ya Harmonize, lakini pia imekaa namba 1 on trending zaidi ya siku 11, kitu ambacho kilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa bosi huyo wa recording label ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, nikimaanisha Harmonize. Sasa wanasema ni muhimu sana kuwa na akiba ya maneno. Deka imemponza ndugu yetu Harmonize bana, imemweka katika mazingira magumu kabisa ambayo yeye mwenyewe amethibitisha hilo kwamba kuna umuhimu wa kuwa makini na baadhi ya maneno ambayo tunayazungumza. Tunafahamu kwamba Deka ni ngoma ambayo maadhi yake mle ndani kumwimbia mwanamke, na dhahiri kabisa iko wazi aliyeimbiwa zaidi ni Kajala ambaye inafahamika ilikuwa ni mfululizo wa nyimbo tofauti tofauti ambazo amekuwa akiimbiwa na mpenzi wake huyo Harmonize. Sasa kuna moja ya mstari ambao ndani ya huo wimbo umekuja kumhukumu, umekuja kumbana Harmonize na hana sehemu yoyote ya kuchomokea, na alishare picha ambazo zinaonyesha kwamba alitumiwa na mpenzi wake, alitumiwa na mchumba wake ambaye huyu ni Kajala juu ya kile ambacho anakitamani. Kwenye mstari mmoja wapo anasema kipendacho binti mwanaume lazima utanunua ili ikifika mida miti asije akazingua. Sasa Kajala akatumia huo mstari kumkumbusha Harmonize kwamba iPhone 14 inatoka, na akamtumia picha tofauti tofauti za iPhone 14 Pro Max, akawa amemtumia rangi tofauti tofauti ambazo anazipenda. Kuna rangi ya purple, kuna rangi ya kama pinki hivi, lakini na rangi fulani ambayo inafahamika vema kabisa ya iPhone. Alafu alichokiandika akasema akipendacho binti kama kawaida, alafu akaweka alama ya kucheka, na hii alionyesha dhahiri kwamba ni sehemu ya DM kutoka kwa mpenzi wake, mchumba wake Kajala Masanja, akionyesha dhahiri kabisa kwamba anahitaji hiyo simu na anatakiwa amnunulie pale ambapo itatoka. Hivyo ikawa ni sehemu moja kwa moja ya wazi kwamba sasa Harmonize ameponzwa na ule wimbo aliokuwa ameuimba kabisa wa kipendacho binti, mwanaume lazima atanunua. Lakini sambamba na hilo, Kajala ni moja kati ya watu ambao expensive by the way, si mwanadada cheap kiuhalisia. Ukiangalia kwenye outfit zake, kwenye vitu ambavyo anavipendelea ni vitu ambavyo ni vya thamani, na Harmonize aliwahi kututhibitishia kwamba kuna kipindi alisema anapenda sana gold kupita kawaida, hivyo atajitahidi kumvisha zile gold ambazo ni original, na ndio maana ukiangalia katika ile pete aliyokuwa amevalishwa Kajala katika siku ya uchumba ni ilikuwa na pure diamond, yani ilikuwa na almas ya kutosha. Sasa kumbuka diamond katika kiganja cha Kajala ikawa imezua gumzo sana, lakini akathibitisha vipimo walivyokuwa wakipima kwamba ni pure diamond na imejaa kisawasawa. Sambamba na hilo, kuna Range, ni gari ya ndoto yake Kajala anasema alikuwa anapenda Range muda mrefu, na hii haijaanzia hapa tu, hata katika moja ya filamu watu akaikumbushia ambayo alifanya na marehemu, Mungu ampumzishe mahali pema peponi, Bwana Kanumba aliweka wazi kwamba yeye gari ambayo anapenda ni Range na anatamani kama ni kununuliwa basi anunuliwe Range. Tukaona mwamba kutoka kusini akajitutumua Range mbili, akaagiza Kajala 1 and 2 na akazilipia jina lake kabisa, zikitembea mtaani ionekane kabisa hii ni Kajala. Na hii ikawa kama haitoshi, bado akaongeza na zawadi nyingine kadha wa kadha, huku katika kipindi cha hivi karibuni tukitarajia ndoa siku yoyote, kwa sababu tunaona vikao vya silisili vya kimya kimya vikianza kukaliwa, na hapa inaonyesha kabisa kwamba tayari ndoa imeshanukia, watu tunafinya mpunga muda si mrefu.
Kwa nini nimesema kuna umuhimu wa kuwa na akiba ya maneno, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Saizi kinachomtafuna na kumhukumu ndugu yetu Harmonize ni Deka, ambayo alizungumza wazi yeye mwenyewe katika wimbo huo, ambako alisema kabisa ni mistari ambayo kwa mara ya kwanza kabisa inaingia kwenye masikio ya watu, ilitengenezwa na Otain, msanii kutoka Morogoro, huyu asili yake Morogoro pale Kola Hill, ambako ndiko amezaliwa, jirani kabisa na Nane Nane. Amezaliwa hapo, lakini alitamba sana na nyimbo yake Akipendacho Binti, ambayo kwenye chorus alitendea haki Linex Sande Mjeda kipindi hicho, ambaye alikaa vizuri kabisa kwenye chorus ya Oten, na mkongwe kutoka kusini, I mean kaskazini kule Kigoma, alitendea haki hiyo chorus, na ndiye alikuwa ameisikiliza ama ameisikilizisha katika masikio ya wadau wa muziki mwanzoni kabisa. Lakini Harmonize akaja akakirudia kipande hicho kwa namna ya melody tofauti, lakini maneno ni yale yale kwamba kipendacho binti bwana ni lazima mwanaume atanunua. Hivyo basi tayari ameshajiingiza kwenye majukumu ya kumtafutia iPhone 14 mpenzi wake, ambayo itatoka hivi karibuni na imetangazwa kabisa itaanza kuuzwa muda si mrefu kutoka sasa. Hivyo Kajala amesha demand kutoka kwa mpenzi wake. Uzuri wa penzi hili bana ni kwamba hawa watu wanajuana vizuri, kila mmoja anamfahamu mwenzie, na ni kitu kizuri sana ambacho sometimes tunashauriwa kuoa ama kuolewa na rafiki yako, kwa sababu anakuwa anakufahamu vizuri, anajua weaknesses zako, anajua strengths zako, na anajua ni sehemu gani atakaposimama na wewe. What you love, what you like, anakuwa anakifahamu vizuri zaidi. Hivyo ni rahisi kukutreat hata kama unapokuwa na hasira, anajua ni mtreat vipi, kwa sababu anakufahamu vizuri. Na kizuri zaidi ni kwamba hata pia watu ambao wanawazunguka wanafurahia hii kapo yao, watu ambao wanawazunguka wanapenda hii kapo yao, nikimaanisha kapo ya Bwana Rajab Harmonize, lakini pia na bidada Kajala Frida, Kajala Masanja, ambaye kiuhalisia imekuwa ni mvuto kwa vijana wengi, ni mvuto kwa mabinti wengi, ni mvuto kwa watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Hii ni habari njema kwa upande wao, lakini pia ni neema kwa watu wote ambao wanapenda kapo yao na walikuwa wanafurahia maisha ambayo walikuwa wakiyaishi Kajala pamoja na baby baba wake ama mpenzi wake, mchumba wake Harmonize. Na ndio maana hata kipindi wamerudiana hawa watu, kulikuwa na nguvu kubwa sana ya watu, kulikuwa na support kubwa sana ya watu ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakishirikiana kuwa push na kuwa support. Kinachosubiriwa saizi ni ndoa tu ambayo muda wowote kuanzia sasa pia itatangazwa. Tumeona akina Mwijaku akihudhuria baadhi ya vikao, Sam Chaupole ameonyesha kabisa akiwa amepiga suit na anaingia sehemu fulani ambako kulikuwa kunafanyika kikao, lakini pia Harmonize pamoja na Kajala wao wenyewe pia walikuwepo katika kikao hicho, japo hakikuwekwa wazi ni cha nini, lakini Mwijaku akaja kuturopokea kwamba ni ndoa inayokaribia hivi karibuni. Muda wowote kutoka sasa tutarajie kuona ama kushuhudia ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala Frida. Sisi ni akina nani tubishe? Kama wao wameamua, sisi ni wenye kubariki na kuruhusu jambo liendelee. Maana Hatua TV inaungana na wapenda burudani wote, lakini pia furaha yao ni furaha yetu pia, kwa sababu tupo nao sambamba katika industry hii ya muziki. Usahau subscribe na turn on notification, lakini pia acha comment yako hapo chini, unazungumziaje hili, na share nasi. Hatua TV with you everywhere.